In 1982, Tanzania received the blessing of an event that gave life to abundant value to humanity. A fruitful life as command of God articulate. The blessing is Apolinary Primus Rutakuburwa. Apolinary life child was spent in Keko Estate within Dar es Salaam Township. He played and socialized within his cultural customs, with his country setting during 1980s in Tanzania. Charismatic and spiritual, enticing.
Apoli is one of the gems ambao hutaki kumkosa kwenye taasisi yako. Apoli ni one of the gems ambao ana skill set ambao hutaki kumkosa kwenye kampuni yako. Apoli is a very intelligent guy na is a very loving na very humble person kwenye mambo mengi ya kimaisha.
You sit with him down and you kind of try to make stories or explain your problems. He is the kind of a man, he will sort your problems. Not money-wise or what, but the way he advises you. He feels everyone, you see. If you are very open to him, you will really enjoy good moment, because he's that man who really like to help.
He is a man of many talents. When he speaks, he is infectious with nourishment.
Apoli kwangu mimi ni baba na vilevile ni kama rafiki kwangu, kwa sababu yani ni mtu ambaye naweza nikashare naye jambo langu, alafu isitoshe akanishauri kitu ambacho baadaye nakiona kwangu kinakuja kuwa na manufaa. Nasema hivyo kwa maana kwamba naweza nikawa nina jambo nikamfuata, nikamwambia bwana, iko moja mbili tatu, akakupa ushauri ambao ukawa una mambo mazuri mbele yake.
Kama una kitu chako ambacho unafikiri unataka ushauri, mtu sahihi wa kumfuata ni Apoli. Yaani ana ile kitu kwamba chochote utakachomuelezea kuna kitu kitakuja akilini mwake, kichwani mwake kwamba hii ni solution ya hii problem ya huyu mtu. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza ni mtu msikivu. Yaani anaweza akakupa muda wake akusikilize, then katika kukusikiliza atajua una shida gani ambapo aweze kukusaidia.
Try to share your problem with him. You can see automatically the problem is being a kind of sorted out, you see, because the way he advises you.
Apolinary has delicately walked his way on humble beginnings to be a pillar of strength, full leadership, and who conquered and stereotype within the social environment.
Apoli ni mtu ambaye ni easy to mobilize watu, kwa maana kwamba kumobilize watu, kwa maana kwamba kwa kutumia kipaji chake na kutumia urafiki wake na kupenda kwake marafiki na ndugu, basi Apoli amekuwa ni kiungo mkubwa sana hata kwenye biashara zake. Kuja kuangalia sasa hivi ana vijana wake ambao amewajenga yeye mwenyewe, si mwanataaluma wa ICT au information technology, lakini utaona jinsi gani alivyowajenga vijana wake kwenye information technology, na yeye sasa hivi ni mdau mkubwa sana kwenye industry ya TV hapa Tanga.
And it's so quick, you see. This guy is incredible, you see. We need such people like him in the society, and we are very happy to have him.
A very strong man, very principled, focused, he has straight way of thinking.
Ni mchapakazi, ni mtu ambaye anajua kumanage muda wake vizuri.
He boasts prestigiously acolyte of being a husband, father, mentor, and an entrepreneur, and above all, servant to humanity. He commands excellent in his career and a successful man.
He has elaborated the fruitful of marriage, evident of two children, a boy and a girl. But still he is a father and a brother to many. So that shows you he is someone who has family, but still can sacrifice to the community, being described as a father and a brother to many.
Kwenye familia, unajua kuna zile familia nyingine inapokuwa kuna mtu fulani akafika kwenye ile eneo la tukio, yani waga mtu anasema kabisa fulani yupo hapa, hamna kinachoharibika. Na hivyo hivyo ndivyo ninavyoweza kumzungumzia Apoli kwenye upande wa familia. Na vile vile isitoshe, yeye ni baba bora, ni baba wa watoto wawili.
His parent chronically has struggled to achieve them, despite spirit of go-getter.
And attitude of never give up.
Apoli kwa kweli ukiangalia ni mfanyabiashara, Apoli ni mkulima, Apoli ni innovator, ni kweli ni incubator wa vitu vingi. Ukija kumwangalia setup ya Apoli, anafanya biashara, ni mlezi, ni baba, ni mume, na kwa muda mrefu amekuwa akiendesha maisha yake Dar es Salaam na Tanga, lakini Apoli amekuwa yuko very successful. Kuna kipindi fulani Apoli alikuwa analima mpaka matikiti na alikuwa analima very successfully, ana mashamba yake, ana nini, na mambo hayo yote amekuwa akiyafanya kwa pamoja.
A body of experts providing advice and ideas on specific political or economical problem. Think tank. He was always involved in this kind of group back then in university, and that's how he became to own his company, Thinkers Production, from his dream of think tank experts. His family treasure him for his love of joy to illuminate it a pillar of wisdom, precious gift from God. His colleague at work talk of him as all one person, from financial management, focus planner, excellent executor of mighty. Among all, Apolinary will listen to vital choices, think about grievances, reflect on all your requests, act on all the challenges affectionately.
Ni colleague wangu ofisini. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni good planner, mnaweza mkawa na idea kwamba ni activity gani mfanye kwa budget ambayo tunayo. Kwa hiyo ukishampa tu hiyo idea, yeye ameshaipangia kwamba okay, tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Kwa hiyo katika muda mfupi anaweza akaja na solutions kwamba plan iwe hivi, budget itakuwa hivi, hata kama budget ni ndogo, lakini anajua ni jinsi gani, vitu gani apunguze, vitu gani aongeze ili kitu kiende vizuri. Kwa hiyo unajikuta kazi tunafanya vizuri, tunamaliza on time. Financially ofisi iko vizuri, hata auditors wakipita ofisi iko vizuri, kwa sababu ni mtu yuko straightforward, a good planner na good manager katika ku manage hizo finances. Kwa hiyo yes, huyo ni Apolinary.
To me, quite while I've known brother is someone who is so focused, the way he manages things, you see. I'm his employee here in Thinkers, and the way he manages financially, you see the way he handles things, plans. He's a good planner, by the way.
To his 38th birthday, he confidently walked his step in experience, achievement, success, failure, strength, weakness, and falls. Where do you see him next 10 years?
In 10 years nafikiria Apoli ni mtu ambaye anaweza akawa ana wajasiriamali wadogo wadogo ambao kawatengeneza. Naamini Apoli ataweza kuwa na skill set ambazo kazitengeneza kwa vijana wadogo na kufikia hata akawa ni mwajiri wa watu si zaidi ya 20. Hapo sasa hivi ana miradi kadhaa ambayo yote naamini ikitoka itawasaidia sana vijana. Apoli nikifikiria in 10 years atakuwa ni baba, atakuwa baba mkubwa tu, inawezekana akawa vile vile mkwe. In 10 years nafikiria kwamba Apoli anaweza akawa na marafiki wengi sana na akawa mtaji mkubwa sana kwa sisi marafiki zake na hata vijana ambao wanamzunguka. Naamini Apoli ni kijana ambaye hutaki kumkosa mtaani kwako. Na kwa hayo machache, mimi namtakia Apoli happy birthday, namtakia maisha mema, namtakia afya njema, namtakia aendelee kusaidia vijana, saidia wananchi, namtakia aendelee kutumia skill set zake kwenye maisha na kuweza kusapoti watu wanaomzunguka.
Baada ya miaka 10 ijayo, yani nahisi kama hata Bakhresa anaweza akawa yuko chini kutokana na huyu mtu ni mtu wa kujituma sana aisee. Yaani sio kwamba mtu ameridhika tu kwa kitu, yaani ni mtu wa kujituma. Of course anaweza akawa na issue yoyote, yaani ni mtu wa kujituma, ni mtu wa kuchangamkia sana fursa.
Kwa miaka 10 ijayo, yani mimi namuona Apolinary ni mtu fulani mkubwa. Tunasikia watu kama wakina Dangote, tunasikia watu kama wakina Bill Gates huko, kutokana na idea zake. Yani kuna vitu ambavyo anavyo Apolinary, akiviweka kwenye implementation ni mtu fulani ambaye yeye atakuwa anakaa tu anasema kile kitu kinafanyika, kile kitu. Kwa hiyo namuona a big CEO na kampuni zake zinazokuja Thinkers, lakini na zingine pia zitakuja. Kwa hiyo mimi namuona mbali sana Apolinary kwa miaka 10 ijayo.
To me, I see Brother Paul in the next 10 years as a big, big entrepreneur. Me, I've sat with him down and we've talked of many things, and people should expect more to come from him.
Apoli, ukipata ujumbe huu na kutakia happy birthday na kutakia afya njema. Siku nzima kwako.
Mwenyezi Mungu amjalie afya njema na kumtakia heri na baraka katika siku yake hii muhimu ya leo. Mungu ambariki.
Mimi kama rafiki yako naomba nikutakie birthday njema yenye baraka, mwaka wako huu ukaweze kutimiza malengo yako ambayo umeweka katika mwaka, na Mungu akujalie afya njema.
And for me, I just wish my boss, my brother, and my mentor, my role model, a happy birthday, for him to have many years.
Happy New Year! Whoa, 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 whoa. Whoa, whoa,
Change is good for everybody.
whoa, whoa, whoa.
Montana.
Whoa, whoa,
Straight fitted in it.
whoa, whoa, whoa.
When that hate don't work, they start telling lies.